Used to date this guy. Imagine, I was spending my parents' money kwa this dude. Guys, it was bad.
Kwani spending your money to someone you love, is that bad?
Like, hakuwa ananipea anything in return, like
Hiyo ilikuwa pesa wewe
So,
pesa.
haifai kuuma, haikuwa pesa yako, ilikuwa baba yako.
haifai kuma ilikuwa pesa ya mzazi. But I think if you love
Eh.
Hata kama ifai
someone,
Wewe una do, ilikuwa ya mzazi.
lakini anatumia pesa ya mzazi vibaya.
unasikia wewe nani Tess?
Ilikuwa ya mzazi.
I think if you love someone, you should love that person, not expecting something in return. There's one thing you need to know.
Mm. Kama
So wewe unasema hakuwa anakupatia anything, which means you're expecting more. Usha notice mafruti?
Hapana, like hata tu kuniletea basi switi ya 10 bob.
Hmm? Sikia, alikuwa maybe alikuwa stingy ama alikuwa broke.
Na mi nampenda. Alikuwa broke.
Mafruiti, unaona wasichana wenye wanasemanga that they don't want pesa ya mwanaume nini, these guys ndio wenye wanakuanga wana expect vitu mingi.
He was a broke dude. Nani hataki pesa ya mwanaume?
They expect too much. Unaona anasema tu, oh, mimi siwezi kuomba. You know, but though as a man,
Mimi I will ask.
As a man inafaa like you unaonyesha pia effort, unaona unaweza kuwa ni broke but at least unaonyesha effort, si ndio?
Eh. Sasa kama umuonyeshi.
But sasa haufai pia
Effort wapi?
But kama aonyeshi.
Effort kwa mtu
kama uonyeshi.
Eh.
hajakuzalia.
Lakini kama ulimpenda si ulifanya tu.
So ndio maana nasema nilimwacha. Guys, you see, si ati niliachwa.
Huu ni red flag.
Nani?
Uliachwa.
Huu ni red flag.
Mambo yako ni ngumu.
Huu ni red flag.
Mimi niliachana.
Acha nisiongee vibaya ukanza story yangu ya ugali mguu.